Rais wa Marekani Donald Trump amesema wazi kwamba Marekani haitatuma wanajeshi Ukraine hata kama kutakuwa na makubaliano ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Unalo hakikisho langu na mimi ndiye rais, nachojaribu kufanya ni kuzuia watu wasiuawe, Trump aliambia kituo cha habari cha Fox News. Trump alisema nchi za Ulaya ziko tayari kutuma wanajeshi kusaidia usalama wa Ukraine, lakini Marekani inaweza kusaidia zaidi kupitia misaada ya anga. Tuko tayari kuwasaidia kwa mambo fulani, hasa angani, kwa sababu hakuna mwenye uwezo wa anga tulionao sisi, alisema Trump. Msemaji wa ikulu ya Marekani White House Karoline Leavitt pia alithibitisha kwamba wanajeshi wa Marekani hawatakuwa sehemu ya makubaliano ya amani, lakini Washington inaweza kusaidia uratibu na njia nyingine za zamana za kiusalama. Mnamo siku ya Jumatatu, Trump alikutana na Zelensky pamoja na viongozi wakuu wa Ulaya katika ikulu ya White House kuendeleza jitihada za kumaliza vita vilivyodumu kwa miaka 3 na miezi 5. Zelensky na viongozi wa Ulaya walisema mkutano huo ulikuwa wa mafanikio chanya, ingawa suala la usalama wa Ukraini baada ya vita bado linabaki kuwa kikwazo kikubwa. Trump alisema wako katika hatua za kuandaa mkutano wa ana kwa ana kati ya Putin na Zelensky. Zelensky amesema yuko tayari, lakini Moscow bado haijathibitisha iwapo Putin atahudhuria. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amemtuhumu rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa kuchochea chuki dhidi ya Wayahudi nchini Ufaransa. Tuhuma hii inatokana na mpango wa Macron wa kutambua Palestina kama taifa huru katika mkutano wa Umoja Mataifa mnamo mwezi Septemba mwaka huu. Katika barua aliyoipeleka kwa Macron, Netanyahu amesema kutambua Palestina ni kusafisha moto wa chuki dhidi ya Wayahudi. Hatua hiyo inatoa zawadi kwa ugaidi wa Hamas na kuhimiza vitisho dhidi ya Wayahudi wa Ufaransa. Netanyahu alisisitiza kuwa hii si diplomasia bali ni kukubali ugaidi unaohatarisha usalama wa Wayahudi. Ofisi ya rais wa Ufaransa ilijibu kuwa shutuma hizo ni makosa ya kimsingi na kinyume na ukweli. Imesema Ufaransa inalinda raia wake Wayahudi na chuki dhidi ya Wayahudi haiwezi kutumika kisiasa. Waziri wa Ufaransa anayeshughulikia masuala ya Ulaya Benjamin Haddad amesema hali ya chuki dhidi ya Wayahudi inapoza jamii ya Ulaya na haiwezi kutumika kisiasa. Ufaransa ni nyumbani kwa jamii kubwa zaidi ya Wayahudi barani Ulaya na ni miongoni mwa nchi 145 zinazotambua au kupanga kutambua Palestina kama taifa. Australia pia nayo ilitangaza mpango wa kutambua Palestina na kufuta visa mwanasiasa wa Israel Simcha Rothman aliye katika chama cha kisoshalisti cha Netanyahu. Waziri wa mambo ya kigeni wa Israel Gideon Saar alisema visa kwa wajumbe Australia waliokuwa na mahusiano na Palestina pia zilifutwa. Ubalozi wa Israel huko Canberra uliamriwa kuchunguza kwa makini maombi yote ya visa ya Australia kuelekea Israel. Waziri wa mambo ya kigeni wa Australia Penny Wong alisema hatua za Israel ni ambazo hazina msingi na zinaiweka Israel peke yake katika jukwaa la diplomasia. Umoja wa Mataifa umeripoti kuwa Israel imezuia kuingiza vifaa vya kibinadamu kama hema katika ukanda wa Gaza kwa zaidi ya miezi 5.